Ya nini?
Ya ajabu.
Yes. Tuimbe.
Tutapaa kama tai
Wow. Kwenda wapi?
Kwenda juu, Juu mbinguni.
Juu. Milango je?
Milango Ya mbinguni Itafunguka.
Ya wapi? Itafanya nini? Hizo.
Historia Ya ajabu.
Ya nini? Yes. Tutaimba.
Tutaimba nyimbo za ushindi.
Sauti. Yes.
Tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Tutaimba.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Makofi. Yes. Wote wazazi makofi tafadhali, mikono juu na wanafunzi. Yes. Yes. Good. Wow, vizuri. Wanapendeza sana. Ndio. Twende mengi. Wow. Yes.
Machozi yatafutwa, Vilio vitakoma, Dunia imepita,
Ehe. Vilio je? Vime. Ehe, twende. Ina. Mambo ni nini?
Mambo ni mapya, Historia Ya ajabu.
Mambo ni super. Hizo. Ya nini? Machozi.
Machozi yatafutwa, Vilio vitakoma, dunia imepita,
Eh. Yes, vilio. Vime. Dunia yote ime. Mambo ni nini?
Mambo ni mapya, Historia Ya ajabu.
Mambo ni super. Hizo. Ya wapi? Yes, tutaimba.
Tutaimba nyimbo za ushindi, Tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Tumeshinda. Ehe. Furaha. Wow. Kuishi wapi? Tunaimba, tunaimba twende.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi
Yes. Nini? Wapi? Wow. Kuishi. Tunarudia mara ya mwisho. Wote na wazazi kwa sauti tutaimba twende.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Sauti. Yes. Ehe. Yes. Wapi? Sema safi. Wazazi sema safi. Basi wazazi tukae, walikaribishwa wa program ya afya. Okay. Wa kwanza. Washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu hapa tuna programu ya afya, na kitu cha kwanza tunaona ni nini? Pilipili. Tuna vijana wetu watakuja watuambie kazi yake, na mara baada ya hapo ataitafuna yote. Lakini pia nje na hapo tunayo tangawizi, lakini pia tuna kijana atakuja atuambie kazi yake. Nje na tangawizi tuna limao, tuna kitunguu, tuna hoho namna hii, lakini pia tunayo karoti. Watoto wazuri wazuri, watoto wazuri wazuri. Okay, tukianza na mtu wa kwanza kabisa mwenye kitunguu aje hapa mbele atuambie kazi yake. Karibu.
Kitunguu husaidia afya ya moyo, huboresha mifupa, husaidia kuondoa kisukari, husaidia afya ya ngozi.
Okay, tumpate pia mwenye karoti. Karoti, karoti, karoti. Yes.
Luka.
Karoti huboresha afya ya macho na vitamini A, huboresha afya ya mwili, huboresha afya ya ngozi na pia huboresha afya ya mmeng'enyo wa chakula.
Mpeni amina jamani. Okay, nipate mwingine mwenye hapana, mwenye hii hapa, mwenye limao. Limao. Yes, Luka.
Umuhimu wa limao kwenye mwili. Limao lina vitamini C ambayo husaidia kuimarisha kinga ya mwili, husaidia kuzuia matatizo ya kisukari, husaidia shinikizo la damu, husaidia kuponya homa.
Namna hiyo anatafuna. Sasa bado vitu vitatu. Cha kwanza tupate mwenye hoho. Yes, karibu.
Hoho huboresha kinga ya mwili, ina vitamini C, huboresha kinga ya ngozi, huboresha kinga ya macho na ina vitamini A.
Okay, namna hiyo anatafuna. Tumebakiza vitu viwili kwenye sahani yetu. Hello. Nikiangalia kwa utaratibu ulivyowekwa na mkufunzi wa afya, anasema tuanze na haya hapa tangawizi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tangawizi hupunguza kichefuchefu. Tangawizi hupunguza maumivu na uvimbe. Tangawizi huleta afya ya moyo.
Mpeni amina jamani. Jamani, kwanza mpeni amina kujitokeza mbele. Wanafunzi kule sijasikia. Mpeni amina.
Pilipili husaidia afya ya moyo. Pilipili hudhibiti uzito. Pilipili inaweza kupunguza maumivu.
Kuna mshiriki nimesikia anasema hali anakula kadogo. Kuna mshiriki anaweza kutafuna hii pilipili? Yupo?
Nimekunywa kwa ajili yake jamani. Jamani, nimekunywa kwa ajili yake, tunampoza. Aliyejiandaa na maji, mwingine mwenye maji. Dada.
Maji hudumisha uhai wa seli. 70% ya mwili wa binadamu ni maji. Husaidia joto ya mwili, husaidia usagaji wa chakula.
Yes, maji anafika namna hiyo, tuone naye anavyokunywa, atuoneshe faida zake. Rudi nyuma. Okay. Washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na programu ya Afya? Punga mkono. Okay, kwa nafasi hii tupende kuwakaribisha
Makambi ya watoto mtaa wa Emau 2026. Yesu anakuja, nitakwenda kuleta tofauti. Yesu anakuja, nitakwenda kuleta tofauti. Makambi ya Kwa muda huu napenda kukaribisha waliojiandaa na programu ya familia.
Ndoa, ulezi wanaohusiana pamoja. Upendo katika familia ni hali ya kujali, kuheshimiana, kuthamini na kujali. Upendo huifanya familia iwe na amani, umoja na ushirikiano.
Mambo yanayoleta umuhimu katika familia. Ya kwanza, mawasiliano mazuri, kuzungumza kwa wazi na kusikilizwa. La pili, upendo, kujali, kuonesha upendo kuliko maneno na vitendo. La tatu, kuonesha mama na mtoto kuheshimiana. Mnasemaje?
Tusikilizeni mambo yanayojenga uhusiano mzuri kati ya baba na mtoto. Moja, upendo na kuwajali baba, kuwaonyesha watoto upendo na kuwajali. Watoto kuonyeshwa upendo. Pili, mawasiliano mazuri ya kuzungumza na watoto kwa wazi na kwa kuwasikiliza.